Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah birahmatika ya arhamar rahimin. Kama tulivyosema jana, leo ni siku yetu ya kuendelea na tafsiri ya Ayatul Ahkam, lakini jana tulizungumza baadhi ya maneno yanayohusu fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab, ambao leo ni mwezi 17. Bado tuna siku za ziada kama siku 13 kwa 12 kumalizia mwezi mtukufu wa Rajab. Na tukasema kuwa mwezi huu mtukufu ni mwezi ambao una khairi kubwa sana na ni mwezi ambao una fadhila kubwa sana. Inapendezeshwa kwa mujibu wa aya 36 ya surati Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 toka alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqa as-samawati wal ard, ameumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna miezi minne, miezi mitukufu, miezi iliyopewa heshima maalum. Dhalika ad-dinul qayyim, mtu kuamini na kufuata na kuthamini hiyo miezi kama ilivyowekwa, basi ni ad-dinul qayyim, atakuwa ndio amesimama kwenye dini iliyonyooka kama ilivyosibu. Kwa sababu mafunzo ya Qur'an ni mafunzo ambayo tunatakiwa sisi tuyachukue kwa kuyafanyia kazi. Ni dini, si mafunzo ambayo aliyokuwa mwanadamu anayasikiliza tu kama kusikiliza jambo jingine ikawa imemaliza. Haiko hivyo. Dini ya Kiislamu haiko hivyo. Tunaambiwa kwenye Qur'ani, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale ambayo mmeshushiwa na Mola wenu. Mmeshushiwa nyinyi min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndiye mfuasi, yeye ndio alikuwa ndo kigezo kwetu sisi, wakati sisi ndio wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia masahaba, na tukatakiwa sisi tutaasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwige yeye. Sasa hapa ndiyo baadhi ya watu wanakosea baadhi ya vitu, au vinaletwa tafsiri ya baadhi ya vitu na ile tafsiri haiwi sahihi. Na kama tulivyoashiria ya kuwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam au sunna kwenye sheria si lazima iwe ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Qur'an kuna sunna, mambo mengi tulioamrishwa, yani tulioamrishwa kwenye Qur'an yako mambo ambayo ni wajibu, yako mambo ambayo ni sunna. Mambo ambayo ni wajibu yanafahamika. Nguzo za Kiislamu zote ni mambo ya wajibu. Nguzo za imani zote ni mambo ya wajibu. Lakini sasa kuna vitu vya ziada. Ukitizama suala la zaka, kama zaka, ukiitoa zaka, sadaka inakuwa sasa ni sunna. Na sadaka imehimizwa ndani ya Qur'an kama ilivyohimizwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uthibiti wake wa sunna umethibiti kupitia Qur'an na umethibiti kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna si lazima, hukumu ya sunna si lazima kuwa kitu hicho awe Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, ametenda. Inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutenda na bado kitu hicho kitakuwa ni sunna. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kuna ibada nyingi wanazuoni wamekubaliana kuwa al-a'malu al-ikthar min al-a'mali as-saliha fi al-ashhur al-hurum, Ni jambo ambalo mu'tabar shar'an, kukithirisha amali njema katika miezi mitukufu ni jambo ambalo linatakiwa kisheria na limehimizwa sana na limezingatiwa ndani ya sheria, na ushahidi wa hayo ni aya hii, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Ikaendelea, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwenye hiyo miezi, fihinna, katika hiyo miezi mitukufu. Na wanazuoni wa tafsiri, hatuna haja kwenda sana ndani yake, lakini wanazuoni wa tafsiri miongoni mwa tafsiri walizotoa, msidhulumu nafsi zenu, wakarejea kwenye ile asli ya hii aya au sababu ya asili. Na kama tulivyosoma kwenye usul fiqhi juzi na jana, sawa eh? Katika machambuzi ya usul fiqhi, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi as-sabab, biittifaqi ya wanazuoni. Kwa hiyo sababu ya msingi iliyoshukia hii aya ni masala mazima ya kutukuza hii miezi na kutokuvunja heshima yake kwa kuanza Waislamu vita na kuwapiga wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ikaharamishwa hiyo qat'an, haina mjadala. Sasa baada ya hapo wanazuoni katika machambuzi wakasema haimalizii hivyo, kwa sababu neno limetumika hapa fala tadhlimu fihinna anfusakum, msitende dhulma katika miezi hiyo mitukufu. Na ikiwa dhulma imekatazwa kwenye miezi yote, halafu ikaja aya ikaonesha kuwa miezi hiyo msitende dhulma, inaonesha kuwa pana kitu cha ziada hapo, sawa eh? Unapoambiwa usitende dhulma kwenye miezi kama hiyo, inamaanisha pana fadhila za ziada na pana utukufu wa ziada. Na tutakuja kuona kwenye maneno ya wanazuoni, tutakuja kuona kuwa utukufu huu wa ziada ima sehemu husika, pengine ni sehemu tukufu kama Maka, Madina, kwenye maeneo ya haram, sawa eh? Au mtu kufanya jambo baya katika msikiti, heshima ya msikiti tayari inamzuia mtu na kuleta vitu vya ziada, kwa sababu ni maeneo ambayo mtu ile kukaa tu ndani yake unapata fadhila na thawabu. Si sawa na kukaa nyumbani kwako. Ile kukaa tu msikitini ni itikafu, kwa nia ya itikafu ni fadhila na thawabu ndani yake, kukaa tu, kuwemo tu ndani ya msikiti. Kwa hiyo moja ya tafsiri waliotoa wanazuoni wakasema mtu asijidhulumu kwa kufanya maasi, mbali ya ile ya kuanza vita, uharamu wa kuwapiga vita watu, lakini fa in qatalukum faqtuluhum, wakikuanzeni hapo fadhalika jazau adh-dhalimin, haina mjadala. Lakini madamu hawajaanza, nyinyi hamtakiwi muanze. Ya pili, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi. Maana yake kufanya maasi kwenye miezi hii mitukufu, mwezi wa Rajab huu tuliokuwa nao, maana yake wewe umefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo hutakiwi wewe, kama ulivyokuwa ni haramu kwenye miezi mingine, hapa ule uharamu umezidi. Tumefahamiana eh? Jambo tafsiri ya tatu walioitoa wanazuoni, fala tadhlimu fihinna anfusakum, maana yake msidhulumu nafsi zenu kwa kujinyima khairat. Hii ni misimu ya mtu kuchuma thawabu na kheri kwa al-a'mali saliha. Kwa hiyo amali saliha zote, wako baadhi ya wanazuoni wakasema huu mwezi wa Rajab, maanake wakaulizwa kwa nini mwezi wa miezi mitukufu hii watu wanazidishiwa amali za kheri? Kwanza moja katika suala wanalouliza, na hii miezi mitukufu kwa nini ipewe huu utukufu? Wakajibu kuwa katika ile miezi mitukufu ya awali, kwa sababu ni miezi ya hija, ni miezi ambayo mtu anahirimia hija, na ule mwezi mmoja si mwezi wa hija Muharram, kwa sababu kuna Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Hii ndio miezi mitatu mitukufu, na wanne ndio huu hapa, thalath mutawaliyat, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitatu imekamatana, imeongozana. Sasa njia moja au ya tatu ya kujidhulumu mtu nafsi zake, ambayo anatakiwa mtu ajiepushe, asijinyime khairati. Msimu kama huu ni msimu wa kuchuma thawabu, akithirishe kufanya amali zote za khairi, kutoa sadaka, kusali sunna sana, mbali zile rawatib, sawa eh? Yani as-sunan ar-ratiba, mbali ya zile sunna za ziada, Akiweza mtu kutumia muda wake badala kukaa nje ya msikiti na hana kazi ya kufanya, kimbilia, nenda kakae msikitini. Kuna fadhila ya intidharu salati ila as-sala, unakaa umeshasali na unasubiri na sala nyingine na kukuta msikitini wakati wewe huna kazi. Na tuko watu wengi ambao kazi zetu ziko katika muda maalum. Watu wengi unaweza kuwakuta kwa kazi zao wanafanya kuanzia asubuhi pengine mpaka jioni, lakini pengine akifika magharibi amesharudi nyumbani toka alasiri, ameshakula, ameshapumzika, na baada ya hapo magharibi yeye anakwenda msikitini, na anaweza akakaa msikitini akasikiliza darsa au akasoma Qur'ani au akavuta uradi au akafanya jambo lote la kheri. Kwa hiyo mtu anatakiwa atumie fursa hizo, na katika amali za kheri ambazo wanadamu wamezisema ni funga. Sasa hapa ndo pamekuja shida. Wametokezea baadhi ya watu wakasema kufunga mwezi wa Rajabu mzima ni haramu. Kuhusisha ule mwezi wa Rajabu kwa wako waliofika mpaka kusema haramu. Tumewasikia sana kuwaona. Wako waliosema makruh. Haya swala unajiuliza, ule ukaraha umetoka wapi? Ule uharamu umetoka wapi? Wakati huo huo ukiwauliza wanazuoni na ukizunguka kwenye dondoo za wanazuoni wanavyozungumza, unaona wazi wanapoulizwa swala kuwa je, kuna fadhila zozote za kukithirisha amali za kheri kwenye miezi mitukufu, anajibu zipo. Sawa eh? Lakini sasa wanakuja kwenye vitu vingine kutaka kuzuia, kwa sababu wengine wamefika pahali wakasema huu mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ulikuwa unatukuzwa kama alivyosema Mtume swalla sallam, wa Rajabu Mudar. Kuna kabila la Mudar lilikuwa linatukuza enzi za ujahilia, na sisi hatutakiwi kuwaiga watu wa ujahilia. Lakini huu ni upungufu wa ufahamu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa sababu hao watu wa ujahilia walivyokuwa wanautukuza ni watu wa kabila la Mudar, kabila katika makabila ya Quraish, wanatukuza huu mwezi. Sawa eh? Msingi wa wao kutukuza huu mwezi unatokea wapi? Msingi wa miezi hiyo mingine kutukuzwa unatokea wapi? Ile Al-Kaaba aloijenga ni nani? Mafunzo yanayohusu Al-Kaaba na utukufu wa hizi siku tofauti wamepata kutoka wapi? Kwa hiyo ukirejea kwenye asili unakuta kuwa haya mafunzo yanatoka kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alipewa amri hiyo, na hayo yanafahamika kwenye sura nyingi tu, ikiwemo surati al-Baqara kwenye aya kama 125 labda 25. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nas wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i as-sujud. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara faumatti'uhu qalila thumma atarru ila adhabi an-nar wa bi'sal masir. Yote inaelezea mambo yanayohusu utukufu wa Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bait, yeye ndiye aliyetengeneza na kujenga. Wa Ismail pamoja na Nabii Ismail, rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. Sawa eh? Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. Kwa hiyo manasik za hija na utukufu wa mambo tofauti na zile ibada zote toka wakati wa Nabii Ibrahim. Tumefahamiana eh? Na kwenye surati al-Hajj vile vile, wa idh bawana li Ibrahima makana al-bait, hii nyumba toka wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i as-sujud wa adhin fi an-nasi bil-hajj yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Kwa hiyo utukufu wa hii Al-Kaaba haujaja toka wakati wa Mudar, utukufu uko toka wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa lakini kati na kati hapa wako watu, kuna baadhi ya mambo wameongeza na mambo mengine ni ya ushirikina. Wakaleta masanamu kutoka wapi? Wakayaweka kwenye Al-Kaaba, wakashindilia ndani ya Al-Kaaba, wakayaweka kwenye mzunguko wa Al-Kaaba, wakatufu, na mwisho wake wakafika pahali mpaka wakafanya nini? Wakawa wanatufu uchi wengine.
Sawa eh? Kwa hiyo ikageuka sasa pale, inamaanisha kila kilichokuweko pale kitakuwa ni kibaya kitakaochukua wanakifanya. Kwa hiyo asili ya ile ibada ni asili ya ibada iliyokuwa imetukuzwa na imepewa heshima yake. Wamekuja kubadilisha kila walichokibadilisha, kila walichokileta hakifai, kitabakia kuwa hakifai. Lakini utukufu wa hizi siku hawakuanza wao kabila la Mudhar. Kwa hiyo kuwanasibisha Waislamu kwa kuwa wanautukuza mwezi wa Rajab kuwa wao wanawaiga Mudhar, la, unawaonea Waislamu. Sawa eh? Tunatukuza mwezi wa Rajab kwa sababu Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kautukuza. Tumefahamiana eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kautaja kwenye hadithi sahihi muttafaqun alayhi. Sawa eh? Inna zamana kad istadara, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na mwisho akasema kuwa miezi ni 12 na minne ndio thalath mutawaliyat, hii ni miezi hurum, na mitatu thalath mutawaliyat, na Rajab Mudhar ambao ni fard, ni mwezi mmoja. Sawa eh? Uko peke yake, haujaungana na miezi mingine. Kwa hiyo utukufu wa hii miezi uko pale pale, na utukufu wa mwezi wa Rajab uko pale pale. Na anaitukuza Rajab anatakiwa atukuze kwa mintarafu ya kuwa aya 36 surati Tauba imeonesha heshima ya hii miezi mitukufu. Sawa eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikusudia. Sasa atakayefunga sana afunge. Tukasema kama mtu anataka kufunga huu mwezi wenyewe mzima aufunge, haijakatazwa. Sisi tumefahamiana eh? Hakuna hadithi yoyote iliyosema ni haramu mtu kufunga mwezi wa Rajab. Yaani ukienda kwenye sheria, siku ambazo zimeharamishwa zinajulikana. Katika ifrad, kupwekesha. Yaani mfano ukasema bwana, mimi siku fulani maalum nafunga au mwezi fulani na maalum nafunga. Kupwekesha imewekwa kwenye siku ya Ijumaa, na kuna riwaya pia inazungumzia siku ya Jumamosi. Ifradul jumaati bisiyam, ukasema mimi nataka nifunge siku ya Ijumaa tu, hapo imekatazwa. Nataka nifunge Jumamosi tu, imekatazwa. Lakini je, kuna hadithi ya Mtume swalla salam iliyosema mtu kuamua kuwa huu mwezi wa Rajab umepewa utukufu na ndio wa kwanza katika ndio mwezi ambao wa peke yake uliokuwa uko peke yake kwenye Rajab. Kwa hiyo kuutukuza huu peke yake ukafunga wote itakuwa ni haramu. Kuna hadithi yote iliyokataza? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo watu kutoa kauli wakaharamisha watu kufunga mwezi wa Rajab, kufunga siku katika Rajab, kuhusisha baadhi ya siku, mtu akapenda siku fulani. Kwanza funga ni miongoni mwa ibada ambazo zimegawika. Kuna ibada za funga ambazo zinafahamika. Funga ya Jumatatu na Alhamis inafahamika. Sawa eh? Ayyamul bidhi thalatha, kufunga siku ya mwezi 13, 14, 15, wengine wanasema 12, 13, 14, wote itakavyokuwa, yani siku tatu, au kufunga siku tatu tu kachagua katika mwezi mwenyewe ufunge, hakuna tatizo. Na hata kufunga siku yote utakayo. Hadithi sahihi muttafaqun alayhi, na pia ameipokea Imam al-Bukhari. Hadithi hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba wake kuwa jana tulisoma hadithi hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake baada ya na yumo safarini huyo sahaba, akasema ya Rasulullah, mimi ninaweza na unaweza. Akaambia sumu inshita wa aftir inshita. Hakuna mtu anayeweza kuidogesha hii. Akasema hii hadithi si sahihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema funga ukitaka, siku yote unataka wewe funga, siku yote ulikuwa hutaki wewe funga. Na tumesema miongoni mwa hadithi au alfadh, matamshi yaliyokuwa ya umum yakija, basi yanachukuliwa kwa umumu yake, na ikitokea hadithi imetoa lafdhi iliyokuwa khas itachukuliwa kwa hususi yake. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake hapo siku ya Ijumaa kuifanyia ifrad ukafunga Ijumaa peke yake haitakiwi, lakini siku nyingine zote ukaamua kufunga, funga shekhe, hakuna alokukataza. Jumamosi vile vile imetamkwa. Tumefahamiana eh? Ukiamua ufunge wewe mwezi mzima, hadithi ya Bibi Aisha watu wanaitumia, lakini wanaitumia sivyo, si sahihi. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kuwa ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmala siyama shahrin ghaira Ramadan, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga mwezi kamili zaidi ya mwezi wa Ramadhan. Sasa kama hakumuona yeye, ndio maana yake hiyo hadithi kuwa ni haramu kufunga mwezi wote utakaoamua, au kufunga mwezi wa Rajab mzima ni haramu. Watu wanafika pahali wanasema bida, na bida wanaposema hao wanaosema bida wanamaanisha maana kubwa kuliko haramu. Si tumefahamiana? Wanaposema neno bida, maana yake wao wanamaanisha maana kubwa zaidi. Kwa wao kosa la bida ni kosa kubwa zaidi kuliko ile kusema ili jambo ni Ni haramu. Sisi tumefahamiana eh? Lakini kwa kweli bid'a ni zile kauli zao za kuwaharamishia watu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hajaharamisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya ya 116 ya surati An-Nahl, Nahl takuwa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib, wala msiseme kwa ndimi zenu za uongo zinapozua na kuleta wasfu na zikasema hili halali hili haramu, wakaharamisha wanachokitaka wakahalalisha wanachokitaka, msiseme hivyo. Naam, alhamdulillah. Aya 116, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, wala msiseme kama zinavyosifu ndimu zenu za uongo zikasema uongo, hadha halalun wa hadha haramu, ili halali ili haramu, litaftaru ala Allahi alkadhib, mkamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wanaozua uongo hao iftiraa. Ndio maana tunasema wanaotoa fatwa za kuwazuia watu wasifunge katika mwezi wa Rajabu wao na kusema hii ni bida, hayo maneno yao wao ndio bida, hizo fatwa zao ndio bida, ndio vitu vya uzushi vilivyotokezea. Na hata wakinasibisha kwenye salafu saleh, wananasibisha tu, wanasema tu, wanajifurahisha nafsi zao, na wakati mwingine wanadanganya umma. Nilikuwa napitia fatwa ya Bin Baz, aliulizwa swala Bin Baz, naye ni mmoja katika mashallah katika mashekhe wakubwa waliotambulika. Aliulizwa nini hukumu ya saumi Rajab wa Shaaban wa Ramadhan wa siti min Shawwal. Vipi mtu akifunga Rajab akafunga na Shaaban akafunga na Shawwal, alafu akala siku moja baadaye akafunga na siti min Shawwal? Sikiliza jawabu yake. Na hapo ndipo niliposhangaa mimi na nikisikiliza watu vijana wanaoinukia inukia tu wakatupa jawabu za balaa balaa za kuzua zua, kinyume hata na mashekhe ambao wanatambulika ambao wanakiri, na ijapokuwa wakati mwingine shekhe inawezekana akawa ana shekhe aliulizwa, tasal, kuna mwanamke alikuwa anauliza ma ra'yu shar'i fi sawmi li ashhuri thalath, nini rai ya kisheria mimi ninapofunga miezi mitatu Rajab wa Shaaban wa Ramadhan, baadaye nikala sikukuu alafu nikafunga siku sita min shahri Shawwal bisura mustamira ma ilmi bi anni qadir ala dhalik, tena mimi ndio ninafanya hivi, ndio kawaida yangu mimi hiyo, na nina uwezo wa kufanya hivyo. Sheikh akajibu la haraja fi dhalika, la haraja fi dhalika, hakuna tatizo kwenye hilo, hakuna tatizo kwenye hilo. Man sama shahra Rajab wa Shaaban wa Ramadan la haraja, mtu atakayeamua kufunga mwezi wa Shaabani, mwezi wa Rajab na Shaabani akaunganisha na Ramadhani mitatu yote mfululizo, hapana tatizo. Almakruhu ifradu Rajab, akasema ni karaha kufunga ule mwezi wa Rajab tu peke yake, akasema hivyo. Tumefahamiana? Yani akaacha zile fadhila nyingine akasema hivyo, ijapokuwa kwenye hii kauli pia na sisi hatuikubali. Sawa eh? Si karaha mtu kuamua kuwa anafunga Rajab, kwa sababu ukaraha na uharamu unapatikana kupitia sheria na sio maneno ya mtu. Sawa eh? Hakuna hadithi yoyote iliyosema kuhusisha mwezi wa Rajab kwa funga ni karaha. Hakuna. Hakuna hadithi kabisa, asikudanganye ni mtu. Lakini shekhe kajibu hivyo. Ama idha samahu ma Shaaban, ama akifunga Rajab akafunga na Shaabani pamoja, fala basi. Aliyekuwa akitoa kauli hiyo akatanguliza, na bahati nzuri wamerekodi, tuisikiliza sawa.
تسأل أيضا وتقول: ما رأي الشرع في صومي للأشهر الثلاثة رجب وشعبان ورمضان والأيام الستة من شهر شوال بصورة مستمرة، مع العلم بأني قادر على ذلك؟
لا حرج في ذلك، لا حرج في من صام في رجب وشعبان ورمضان لا حرج. المكروه إفراد رجب، بدون مكروه.
Tunamsikia anavyosema eh? Kaulizwa swala kama lilivyoelezwa pale mwanzo, kaulizwa kama tulivyosoma pale mwanzo, akasema la haraja fi dhalika.
تسأل أيضا وتقول: ما رأي الشرع في صومي للأشهر الثلاثة رجب
Anasema nini hukumu ya kisheria mtu kufunga miezi mitatu, saumu ya mwezi wa Wa Rajab na Shaaban akaunganisha pamoja na Ramadhan.
شعبان ورمضان والأيام الستة من شهر شعبان مستمرة، مع علمي بأني قادر على
Baadaye akafunga siku 6. Mimi nina uwezo wa kufanya hivyo.
لا حرج في ذلك، من صام رجب وشعبان ورمضان لا حرج. المكروه إفراد
Akasema la haraja fi dhalika, la haraja fi dhalika. Man sama Rajab wa Shaaban wa Ramadhan la haraja fi dhalik. Almakruh ifradu Rajab bisiyam. Hicho ndio alichokisema.
الصوم إذا صام مع شعبان فلا.
جزاكم الله خيرا.
Akamwambia Mwenyezi Mungu akulipe khair. Sasa hii ni fatwa ya Bin Baz, Mwenyezi Mungu aturehemu. Lakini anasimama mtu kwenye TV zetu zilizokuwekwa hapa tunaziona Tanzania hapa, anasahau. Yani wallahi unajiuliza mtu tatizo nini? Tatizo nini? Au kwa sababu kuna baadhi ya watu tushasikia wengine wanazungumza, hii miezi kufunga miezi mitatu wanafunga watu makadiria. Sasa inabidi kama kuna watu ambao nyinyi pengine labda hamuwapendi au pengine kwa sababu yoyote wakawa wanafunga alafu nyie ndio mnaacha au mnataka kuwakataza watu kwa sababu kuna watu fulani wanafunga. Haya mambo ya maajabu sana. Kwa hiyo nikasema tulete hii tuisikie. Na huyu mwingine Sheikh Ibn Uthaymeen, wote Mwenyezi Mungu awarehemu, washatangulia mbele ya haki. Sheikh anaulizwa,
ما حكم تخصيص العمرة في هذا الشهر؟
إيش؟
ما حكم تخصيص العمرة في هذا الشهر؟ وهل
ma hukmu takhsis al-umra fi hadha ash-shahr? Wapo kati wanasoma darsa katika mwezi wa Rajab, sawa eh? Akauliza nini hukumu ya takhsis al-umra katika huu mwezi wa Rajab? Takhsis al-umra, yani mimi kifika Rajab nafanya umra, napenda kufanya umra kwenye Rajab. Anajibu Sheikh.
البدع أكبر من الكبائر؟
وهل؟
وهل البدع أكبر من الكبائر؟
نعم. هذان السؤالان جعلا في غلاف واحد، وهو من ذكاء هذا السائل، لأننا في هذا المقام ما نأخذ إلا سؤال واحد، أيهما أول؟ الأول ولا الثاني؟ الأول. طيب،
Kwanza alimwambia wewe umekusanya, umeuliza masuala mawili. Sasa kwa mujibu wa taratibu zetu hapa tunatakiwa tujibu swala moja tu, kila mtu aulize swala moja. Kwa hiyo chagua, unataka la pili, unataka la mwanzo. Alimuuliza na swala jingine la pili, akaambia mimi nataka hilo la mwanzo.
رجب أحد الأشهر الأربعة الحرم،
Rajab ahadul ashhuri al-arba'a al-hurum, mwezi wa Rajab ni moja katika miezi minne mitukufu.
وهي تعرفها الأشهر الحرم:
Anawauliza wanafunzi wake, miezi mitukufu hii mingapi? Nani anaijua?
ذو القعدة،
Dhulqaada, Hijja, Muharram na Rajab.
محرم، ورجب، هذه أربع أشهر حرم، ورجب أحد الأشهر، والله حرم القتال فيها.
Hii ndio miezi minne ambayo al-hurum. Cha mwanzo anasema Shekhe, Mwenyezi Mungu Allahu harrama alqitala fi, ameharamisha watu kufanya nini? Kupigana vita katika mwezi wa mtukufu wa al-hurum.
أما الثلاثة ذو القعدة وذو الحجة ومحرم فلأنها أشهر الحج،
Ama miezi hii iliongozana Dhulqaada na Dhulhijja, sawa na Muharram, hii imeongozana ni miezi ya Hijja.
القعدة للقادمين إلى مكة، الحجة للذين في مكة، ومحرم للراجعين من مكة. جعل هذه الأشهر الحرم يحرم فيها القتال حتى يأمن الناس الذين يأتون إلى إيش؟
Anasema hii miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia kuwepesishia watu. Hapo zamani, katika maelezo yake atakuja marefu kidogo mbele, ni kuwa watu walikuwa anapotaka mtu kwenye kufanya hija, suala la ujambazi na watu wenye kukata njia njiani, sawa na kuvamia watu, ili lilikuwa ni jambo la kawaida katika zama zile, sawa Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu toka wakati wa Nabii Ibrahim ikawekwa hii miezi, ikawa angalau watu wanapata afueni. Kwa hiyo mtu Dhulqaada ndo anafunga safari ya kuelekea hija, sawa Dhulqaada na Dhulhijja yake, na akishakumaliza hija, baada ya hapo anafunga safari ya kurejea nyumbani kwake. Kwa hiyo inaunganisha Dhulhijja mwisho wake kati na mwisho, na inaunganisha na mwezi wa Muharram. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo miezi hiyo ikawa inatakiwa kwa watu wasidhulumu nafsi zao.
إلى الحج. شهر رجب كانوا في الجاهلية يعظمونه ويعتمرون فيه،
Mwezi wa Rajab katika jahilia walikuwa wanautukuza, na tulitanguliza hapa maneno kuwa huu utukuzaji uliokuwa kwenye jahilia wa kutukuza huu mwezi haujaanza kwa wao tu, umeanza toka kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wao wamekuta tu hivi vitu na baada ya hapo wakabadilisha badilisha.
فجعله الله محرما. واختلف السلف رحمهم الله هل العمرة فيه سنة أو لا؟
Wamekhtalifiana salaf.
فقال بعضهم إنها سنة، وقال آخرون لا، لأنها لو كانت سنة لبينها الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم إما بقدر وإما بغير. والعمرة في أشهر الحج أفضل من العمرة في رجب، لأن النبي صلى
Anasema wako wanazuoni wamesema inafaa na ni sunna, sawa eh? Lakini wako wengine wamesema sio sunna. Ingekuwa Mtume swalla salam na sunna ingeibainisha akaitamka wazi, sawa eh? Lakini hii kubainishwa na kuitamka wazi, wanazuoni wengine wanasema Mtume swalla salam kazungumza hii miezi mitukufu kama ilivyozungumzwa kwenye Ramadhani. Kuzungumza hivi tayari ni kuonesha hii miezi ina utukufu. Kisha akaongezea akasema kuwa haya nimeyasema mimi eh? Alafu akaongezea akasema kuwa hii miezi hii al-ashhur al-hurum, ya tumsikilize tena.
الله عليه وعلى آله وسلم اعتمر في أشهر الحج. ولما ذكر ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم اعتمر في رجب وهمته عائشة وقالت لقد وهم أبو عبد الرحمن، قالت له وهو يسمع فسكت. فعلى كل حال لا أرى دليلا واضحا على استحباب العمرة في رجب.
Kaelezea kuwa yuko mpokezi mmoja alisema kuwa imepokewa Mtume kafanya umra kwenye Rajab, lakini anasema yuko sahaba na yeye ni huenda kawa ni Ibn Umar, aliposikia huyo anasema hivyo akasema kad wahima, si kweli Mtume hakufanya umra kwenye Rajab kwa kuhusisha Rajab. Lakini ala kulli hali ikifanyika umra kwenye Rajab au isifanyike kwenye Rajab, umra ni umra, wakati wote atakao ni moja katika ibada, mtu akiufanya wakati wote hajazuiwa kisheria. Tusikilize maneno yake ya mbele ambao mazuri.
كذلك أيضا يوجد في رجب أن بعض الناس يخصه بالصوم، يقول إنه يسن الصيام فيه، وهذا غلط. فإفراده
Anasema wako watu wanasema kuwa huu mwezi wa Rajab wanaohusisha na kufunga, na hili hadha ghalat, hii ni kosa. Anasema tumsikilize mpaka mwisho. Anasema hii ni kosa.
بالصوم مكروه. أما صوم مع شعبان ورمضان يقول إنه يسن الصيام فيه، وهذا غلط. فإفراده بالصوم مكروه. أما صوم مع شعبان ورمضان فهذا لا بأس به وفعله بعض السلف، ولكن مع ذلك لا نرى أن لا يصوم 3 أشهر، يعني رجبا
Anasema ile ifradi ndo karaha kama alivyoashiria Ibn Baz, ile kuifunga ule mwezi wa Rajab peke yake. Ama kufunga miezi mitatu, kad warada dhalika min as-salaf, wako salaf ambao walikuwa wakifunga miezi mitatu, hawahusishi wao peke yake, wanafunga Rajab, wanafunga Shaaban, wanaunganisha na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tunajua ni faradhi. Mwezi wa Shaaban imepokewa hadithi za Mtume swalla sallam zinazosema alikuwa akiufunga wote, na kuna riwaya inasema illa qalila. Kwa hiyo fadhila zake zipo, na mwezi huu wa Rajab fadhila zake zimepitia kwenye Qur'an na pia kwenye hadithi ya Mtume swalla sallam, kwa sababu ni katika miezi ya hurum. Kwa hiyo kila moja ina dalili yake. Kuungana si tatizo.
وشعبان ورمضان. لا أرى مكروه. أما صومه مع شعبان ورمضان فهذا لا بأس به وفعله بعض السلف، ولكن مع ذلك لا نرى أن لا يصوم 3 أشهر،
Lakini anasema wa maa dhalika la nara an yasuma thalathata ashhur, juu ya kuwa kweli imepokewa salaf wanasema hivyo na wamefunga hivyo siku miezi mitatu, lakini mimi naona hakuna asifunge hivyo.
Wazo lake sasa. Tumefahamiana? Yani katupa riwaya ya salaf alafu anatupa wazo lake.
رجب وشعبان ورمضان.
Rajab na Shaaban na Ramadhan.
وأما ما يسمى بصلاة الرغائب وهي 1000 ركعة.
Naam. Huku mbele anaingia anazungumzia salatu raghaib na nyinginezo. Alikuwa anaendelea na ibada nyingine za kwenye Ramadhani. Kwa hiyo faida tunayoipata hapa ni kuwa hii kauli tunayoisema sisi ambayo tumeiashiria siku nyingi tunaikariri hapa, kuutukuza mwezi wa Rajab na kufanya ibada kwenye mwezi wa Rajab, hakuna uharamu wote, hakuna kabisa. Na hichi walichosema baadhi ya wanazuoni kuwa ni makruh, ni waham wao, wamefikiria hivyo na wakajengea hoja kwa sababu eti kuna kabila la Mudhar likitukuza, lakini kiukweli hii miezi imetukuzwa. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hii miezi imetukuzwa toka imeumbwa mbingu na ardhi. Kwa hiyo nikasema nialete haya tuyazungumze na tuyachambue ili watu waone zile fadhila za hizi mwezi wa Rajab. Kwa hiyo kama anafunga mtu yoyote anaifunga, anayeamua kufunga afunge tu. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliisoma sana jana, tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alimwambia sahaba wake, sum inshita wa aftir inshita, ukitaka we funga, ukiona ufunge funga. Sum inshita wa aftir inshita. Na kama tulivyosema kuwa maneno haya akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyu sahaba wakiwa wapi? Yuko safarini huyu sahaba. Fahadha yadullu, anasema wanazuoni, fahadha yadullu ala takhyir baina siyami wa baina alfitr. Huyu sahaba akapewa khiari aamue kufunga au kula, yuko safarini. Wa anna hadha sahabi kana kathira siyam, huyu sahaba alikuwa anapenda kufunga sana. Wabihi quwwa, ana uwezo, wala zala fi sinni shabab, na alikuwa kijana bado. Lakini mimi nasema pia si hoja kuwa kijana. Tulikuwa tuna mzee yupo gerezani kule, ana miaka 90 shekhe, na wallahi sunna ya Jumatatu na Alhamis anafanya nini? Anaifunga. Kwa hiyo kufunga ni mtu maamuzi na mtu mazoea yake na mapenzi yake ya ibada. Falidhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala lahu hadha al-kalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia hivi, kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hayo kumwambia usahaba, ukitaka funga, ukitaka kula. Sawa eh? Na hadithi hii imepokewa na ni hadithi sahihi kama tulivyoashiria, ni hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na ameipokea wanazuoni wengi tu. Na huyu sahaba ni Hamza al-Aslami, sala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama anavyohadithia Bibi Aisha kuwa ya Rasulullah, an Aisha anna Hamza al-Aslami sala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inni rajulun usridu as-sawma, ya Rasulullah, mimi ni mtu napenda kufunga sana, yani nazitiririsha hivi pamoja, afasumu fi safar, yani huo ndo mwenendo wangu toka huko niko katika mazingira ya kawaida. Je, huku safarini nataka niendelee, napenda mie kufunga. Akamwambia sumu inshita wa aftir inshita, ukipenda funga, ukipenda kula. Hadithi amepokea Imam Muslim, amepokea Imam Nasai, amepokea Imam Bukhari, amepokea Imam Ibn Majah, amepokea Imam Tirmidhi, imepokewa na Imam Ahmad bin Hanbal katika musnad wake na Ibn Hibban na wengineo. Hadha nassun fi ithbati alkhiyar lilmusafirin baina as-sawm wal-iftar, wa fihi bayan jawazi sawm al-fard lilmusafir idha sama wa huwa qawl. Thumma ikhtalafa ahlu al-ilm ba'da hadha fi afdal al-amrayn minhuma, mpaka mwisho wa maneno yao. Sawa eh? Kwa hiyo na hapa wanazuoni pia wakachukua kuwa mtu kufunga sana, aliposema inni rajulun usridu sawma, qala fil fath utabi'uhu wastadalla bihi alla karaha fi siyami dahr wala dalala fihi. Wakasema mtu akipenda kufunga siku tele basi afunge tu, lianna tatabua yasduqu biduni sawmi dahr, si lazima mtu afunge, akifunga siku nyingi akawa anazitiririsha pamoja, ndio maana yake anafunga dahari. Akishakuwa anaacha basi zile sehemu na siku ambazo zimeharamishwa, huyu haisabiwi kuwa yeye amefunga dahari.
Kwa hiyo kifupi tumeashiria haya ili mtu wajue wale ambao wapenzi wa kufunga mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, wakaunganisha miwili, wakaunganisha na Shaaban na Ramadhani yao pamoja, hakuna tatizo lolote. Hakuna tatizo lolote kisheria. Hakuna uharamu, hakuna ukaraha. Bali zote ni sunna tu. Na sunna si lazima iwe, ima utaikuta hii ni sunna imethibiti katika Qur'an, imehimizwa kutukuza hiyo miezi, ni sunna hii. Kwa sababu hiyo si funga ya Ramadhani kuwa ni funga ya faradhi. Ima utakuta kwenye kitendo ya Mtume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kwenye mwezi wa Shaaban, nayo ni sunna imethibiti kwenye kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana? Kwa hiyo sunna ikithibiti kwa njia yote ni sunna tu. Kwa hiyo mtu akiamua kufunga Rajabu nzima ni sunna, akiamua kufunga Shaabani nzima ni sunna, na kufunga Ramadhani ni faradhi. Akisema unganishe zote kwa mpigo tatu, ana uwezo, alhamdulillah, ni nuru na ala nur, na kheri juu ya kheri tu. Aliyekuwa anataka afunge basi atapata fadhila kubwa, wala hakuna hoja wala dalili ya kisheria ya kuharamisha au ya kusema ni karaha kufunga Shaabani nzima. Hakuna nasu sarih, hakuna kabisa, hakuna hadithi yote iliyotamka wazi kabisa ni karaha mtu kufunga mwezi mzima, msifunge. Hakuna hadithi hiyo. Kwa hiyo makatazo hakuna. Ipo aya inaonesha fadhila za miezi mitukufu, na ukiwauliza wanazuoni wote nini fadhila za miezi mitukufu, je, ni kheri mtu kukithirisha ibada? Basi wote watakubali, watakwambia bwana, hii miezi ni mizuri sana. Akiwa mtu anaitukuza hii miezi na anafanya ibada nyingi, anapata fadhila nyingi. Yako maneno hayo kwenye maneno yao mengi sana, mengi sana. Kama ingekuwa tunataka tutiririshe, tutarefusha tu, lakini mengi sana. Ukiuliza swala hilo unapata jawabu moja kwa moja. Lakini ukianza kumuuliza, kuna watu katika mwezi wa Rajab wanapenda kufunga funga mwezi wa Rajab, basi huyu anaulizia Rajab huyu. Basi unamkuta mtu mara anageuka kama kinyonga, analeta hoja nyingine. Hao wanaohusisha hivyo wanafadhilisha kabila la Mudhar ndio lilokuwa likifanya hivyo, sio kabila la Mudhar. Kabila la Mudhar limekuta yani utukufu wa Rajab toka kuumbwa mbingu na ardhi. Na mtu kuamua siku yote aamue siku yote. Mtume swalla salam kaamua siku yote aliyotaka. Kaamka asubuhi chakula hakuna, akauliza vipi, kuna chochote hapo? Akaambiwa hakuna kitu. Akasema basi inni saim. Sikaamua siku atakayo. Kamkuta mkewe amefunga siku ya Ijumaa. Wewe jana umefunga? Akaambia sijafunga. Kesho utafunga? Akaambia basi kula. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo kilichokuwa kimeambiwa ni karaha, kimezuiwa, kiko wazi. Alhalalu bayyinun walharamu bayyinun. Hana haki mtu ya kusema kufunga hapa ni karaha, alafu akawa hana dalili ya kisheria ya kusema ni karaha, au akatafuta dalili ya kiumumu ya jumla jamala akaisukumiza kuitokomeza vile vile anavyotaka yeye ili apate mradi wake. Hakuna kitu hicho. Hayo ni maneno tu, watu wanajifurahisha. Na tukasema tuifanye hii halqa maalum ili watu wapate ile elimu. Kwa wale wanaofunga wajue wanachokifunga ni cha kheri na ibada ya kheri, na afunge mtu. Na tumeona hapa Bin Baz kaulizwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwanamke kauliza, mimi nina nguvu, nafunga, napenda, na muda mwingi ndio wafanye, yuko Saudia pengine au pengine zikana yuko nchi tofauti, lakini kauliza ile swali kwa Kiarabu fasaha kabisa. Sheikh akasema hakuna tatizo, la haraja fi dha, la haraja. Sawa, alichokataa yeye ile ifrad ya mwezi wa Rajab, ile takhsis mwezi wa Rajab tu nafunga peke. Sasa mtu akitaka kufunga unamkataza kwa nini? Wakati Mtume kishasema sum inshita wa aftir inshita, na wanazuoni wamekubaliana hii ni takhyiri ya huyu sahaba, kapewa khiari. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua siku yote. Usiseme tu mimi nafunga huu mwezi wa Rajab kwa sababu Mtume kafunga. Asababu utatakiwa wewe utoe dalili ya kuwa Mtume kafanya nini? Kafunga. Utukufu wa kufunga si lazima Mtume afanye. Sawa? Akisha kusema tu kwa hichi kitukufu si lazima yeye afanye. Sisi tumefahamiana? Si lazima yeye aufunge huo mwezi mzima ndio upatikane fadhila na sunna ya kufunga mwezi mzima. Sunna inaweza ikaamrishwa hata kwenye Qur'ani. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Hadithi inahimiza watu kufanya nini? Kutoa sadaka, na sadaka ni sunna. Sadaka si faradhi. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mtu akaamua analeta dhikri sana, sunna kubwa sana na khairi kubwa sana. Ameufata mlango wa pepo mkubwa sana.
Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Sisi tumefahamiana inshallah. Shaaban ni sunna, ikiwa utafunga wote mzima ni sunna, ukaamua kuchagua siku maalum ni sunna, usije ukachagua Jumaa peke yake tu, usije ukachagua Jumamosi peke yake. Hiyo siku kama siku hiyo itakuwa imekataza. Lakini ukiamua nafunga Alhamis, nafunga Aljumaa, umefanya jambo la kheri kubwa sana. Nafunga Alhamis na Aljumaa na Jumamosi na Jumapili, Jumatatu nakwenda kazini nitapumzika, basi umefanya jambo la kheri. Tumefahamiana eh? Naam. Naam.
Umezungumza kitu ambacho kizuri sana ambacho kutufahamisha kuhusiana na masuala ya utukufu wa miezi mitukufu na kufanya ibada. Ingine moja, hivi ndio Mtume alivyokuwa akafunga. Sasa masuala matatu tu hayo kidogo tunataka utuweke sawa tu.
Suala la mwanzo linahusu utukufu wa Rajab, ambao huu utukufu wa Rajab kuna watu wanahusisha siku maalum kama mwezi 27. Sawa eh? Tumesema mtu innamal a'malu binniyat, ile nia yako wewe. Tulisema hapo, usiseme mimi nafunga mwezi wa Rajab kwa sababu mtume kafunga. Ile kitendo ukisema mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga, utatakiwa ulete ushahidi wa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga. Utukufu wa kufanya ibada ya funga haupatikani tu kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini? Kafunga. Kuna hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam imesema, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina annari 70 kharifan, atakayefunga siku moja fi sabilillah. Na hii fi sabilillah umetofautiana, lakini niliwahi kukuta maneno ya Bin Baz mara moja akasema hii neno fi sabilillah haiwezekani vitani. Sawa eh? Kwa sababu vitani mtu anatakiwa afanye nini? Ale, atakawa, awe na nguvu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupigana. Hii fi sabilillah ni sawa sawa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kwa hiyo fi sabilillah manake umefanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote atakayefunga siku yoyote ile moja tu, basi fadhila zake Mwenyezi Mungu anamweka mbali na moto wa Jahannam kwa miongo, au anasema kwa kharifu. Wanazuoni, mimi nilikuwa nikifahamu mwanzo hii miongo 70 manake kama ile kwenye mwaka kuna miongo mingapi? Minne. Nimekuta wanazuoni wamesema la, neno kharifu hapa kuwa katika huu mwaka mzima kharifu inakuja mara moja, sawa eh? Kwa hiyo kharifu hizi ziwe 70, maana yake ni miaka mingapi? 70. Sisi tumefahamiana fadhila za kufunga siku moja tu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja tu, iwe siku yoyote ile, iwe kwenye Ramadhani, iwe kwenye hii Ramadhani ni faradhi, iwe kwenye Shaabani, iwe kwenye mwezi wowote unaojua wewe. Sisi tumefahamiana. Sasa mtu akasema mimi nimesikia kuwa mwezi wa siku maalum kama mwezi 27. Sawa eh? Tumesema mtu innamal a'malu binniyat, ile nia yako wewe. Tulisema hapo, usiseme mimi nafunga mwezi wa Rajab kwa sababu mtume kafunga. Ile kitendo ukisema mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga, utatakiwa ulete ushahidi wa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga. Utukufu wa kufanya ibada ya funga haupatikani tu kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini? Kafunga. Kuna hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam imesema, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina annari 70 kharifan, atakayefunga siku moja fi sabilillah. Na hii fi sabilillah umetofautiana, lakini niliwahi kukuta maneno ya Bin Baz mara moja akasema hii neno fi sabilillah haiwezekani vitani. Sawa eh? Kwa sababu vitani mtu anatakiwa afanye nini? Ale, atakawa, awe na nguvu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupigana. Hii fi sabilillah ni sawa sawa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kwa hiyo zuoni, mimi nilikuwa nikifahamu mwanzo hii miongo 70 maanake kama ile kwenye mwaka kuna miongo mingapi? Minne. Nimekuta wanazuoni wamesema la, neno kharifu hapa kuwa katika huu mwaka mzima kharifu inakuja mara moja, sawa eh? Kwa hiyo kharifu hizi ziwe 70, maana yake ni miaka mingapi? 70. Sisi tumefahamiana fadhila za kufunga siku moja tu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja tu, iwe siku yoyote ile, iwe kwenye anayefunga mwezi 27 Rajab ni haramu, ni makruh. Iko wapi hadithi hiyo?
Wanaofunga wanatoa dalili kama hiyo. Sawa? Mtu anayefunga anakuambia bwana, huu mwezi wa Rajab siku yoyote, na hata suala jingine uliouliza kwenye Shaaban, kwenye Shaabani kufunga mwezi 15, mtu akaamua bwana, hii mwezi 15 mie nakataza. Kakataza Mtume swalla sallam baada ya mwezi wa 15. Sisi tumefahamiana? Yaani kwenye Shaabani hatujaizungumza hiyo. Yako makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mwezi 15 kwenda juu. Ukasema ukaribia huko Ramadhani bado siku 3, 4, 5, 10 nitakuwa ninajiandaa na funga funga. Kakataza hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Na ikawa ni haramu kufunga yaum ashak. Nayo ni mwezi ngapi? Mwezi 29. Sawa eh? Mwezi 29 pale yaumu shak hasa inajulikana kupitia mwezi 29. Lakini yaumu shak sio mwezi 29. Yaumu shak ni mwezi 30. Sawa eh? Ile ikifika mwezi 29 sisi tunafanya nini? Tunatizama mwezi. Sawa eh? Mtu mwingine akasema bwana, mimi sitizami mwezi wala nini, mimi kesho nafunga tu. Kama Ramadhani nitakuwa nishaipata, na kama itakuwa Shaabani itakuwa nimefunga. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumefahamiana eh? Sasa mtu siku yoyote anayochagua funga afunge. Siku zilizokatazwa zimetamkwa. Hizo siku ambazo watu wanawakataza wengine wasifunge hazikutamkwa. Sisi tumefahamiana? Ama kusema kuwa ninafunga, kuna hadithi fulani imezungumzia siku fulani, halafu hadithi ile ikawa ni dhaifu. Sawa eh? Sasa ndio maana tukasema innamal a'malu binniyat. Huna haja ya kwenda huko kwenye hadithi dhaifu, sahihisha nia yako. Mimi nafunga mwezi wa Shaabani kwa sababu Mtume swalla salam kaufunga sana, kautukuza huu mwezi. Kwa hiyo siku yoyote mimi ninaopata nafasi nitafunga, au siku yoyote nitakayotaka nitafanya nini? Nitafunga. Na Mtume kasema funga siku unayotaka. Dalili si ipo? Kasema sum in shita, funga siku yoyote unayotaka. Sasa unataka dalili gani nyingine? Kaamua mwezi 15, kaamua mwezi 27, kaamua mwezi 21, afunge atakavyo mwenyewe. Sisi tumefahamiana? Hakuna katazo. Watu wanaosema wanaokataza watu mawazo yao, hakuna andiko. Mimi nakwambia hakuna. Sisi tumefahamiana? Haya ninayokuambia mimi yote nakupa maandiko. Wao hawana andiko la kukataza. Lile andiko la kukataza special. Ndio maana natumia neno nas, tamko sarih la wazi kabisa lilosema siku hii usifunge. Hakuna. Yaliyokuweko siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, yaumu shak. Sisi tumefahamiana eh? Ziko siku maalum zimetamkwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi ndio alizotamka, hizo nyingine Mtume hakuzijua yeye, umezijua wewe. Hata uwakataze watu. Hata watu wakasema ndio watu wanapenda wenyewe. Wanapenda sasa siku kufunga. Wafunge shekhe. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sumu inshita waaftir inshita. Na kaambiwa kwa safari. Na akasema Rasulullah, mimi napenda kufunga bwana. Inni usridu sawm. Mimi napenda tu nifunge we. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja sahaba anasema ilifika wakati siku Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hupendi kumuona kafunga, ila utamuona kafanya nini? Kafunga. Na ukipenda kumuona anakula utamuona kala. Yani ilikuwa inatokezea siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga alafu mara kacha. Anakula mpaka unasema naona afungi siku hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuonesha kuwa hii ibada iko huru, man shaa sama wa man shaa aftara fi ayi yawmin kan illa al-ayyam al-makruha shar'an au al-muharrama. Ibada ya funga ni ibada iliyokuwa mtu akitaka afunge, ikiwa hataki ale. Sawa eh? Ila siku ambazo zimetamkwa na sheria hizi ni makruh au zimetamkwa hizi ni haramu. Sawa eh? Ayyamul Eid haram. Saumu yaumu shak wanazuoni wamesema ni haramu. Sawa eh? Ayyamu tashriqi thalath wako walisema haramu, wako walisema ni karaha. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ayyamu shurbin, ayyamu aklin wa shurbin. Sawa eh? Zilizobakia zote mtu siku yote atafunga afunge. Wanazuoni hata kama asema mtu atafunga mwaka mzima kasoro hizi siku za zilizokatazwa, basi huyo hajafunga dahari. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo watu kwa kweli wanasema mawazo yao, wengine wanazuoni wakubwa, mashehe haya, lakini mawazo yao, na wako mashehe wengine ambao wanapinga mawazo hayo. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo yule ambaye hapendi kufunga asiharamishie watu, La taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramu. Usiseme bwana wewe hutaki kufunga usifunge, na wewe unayefunga usizue ukamzulia Mtume swalla salam siku hii kafunga, wakati wewe huna ushahidi kwa siku ile kafanya nini kafunga. Tumia dalili nyingine, na ndizo wanazotumia wanazuoni, sawa eh? Kwa bwana Mtume swalla salam kasema man sumu inshita wa aftir inshita, kamkhiarisha sahaba wake anayependa kufunga afunge siku atakayo, lakini amekataza Ijumaa. Kwa hiyo ninafunga mie kwa sababu hiyo, na ufunga mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Rajab. Usiseme mimi nafunga kwa sababu Mudhar, kabila la Mudhar walikuwa wanautukuza na mimi natukuza kuwafuata kabila la Mudhar. Sasa wewe utakokuwa unachokifanya sicho, sawa eh? Sema na utukuza kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza katika aya yake ya Qur'ani ya 36 ya surati At-Tauba, sura ya 9. Allah kautukuza huu mwezi, nao ni mwezi wa Rajab, ni mwezi wa kheri na mwezi wa baraka. Kwa hiyo mimi nafunga siku ninayopenda mwenyewe, funga shekhe, na ufunga wote, funga shekhe, sunna tu, sawa eh? Si faradhi, ni sunna. Nafunga na Shaabani yote, funga shekhe, sunna nguvu, funga shekhe. Atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kilillahi, sawa eh? Baada Allahu baina wa baina nari 70 kharifan. Tusizipoteze hizi kwa sababu ya maneno ya watu waliokuwa hawapendi kufunga, wanasingizia wanachokisingizia kuwa hicho bida, bali bida ni maneno yao ya kuwapa watu fatwa zilizokuwa hazimo kwenye sheria, ni mawazo ya watu wakataka kufanya kama ndio hadithi na ndio Qur'an. Umenifahamu? Nimemaliza masuala yako, hakuna
La mwisho ile la siku sita za
siku sita. Ikiwa kuna wanazuoni wamefahamu siku sita, lazima ukimaliza ile siku ya mwanzo tu ile ngam, unaanza siku ya pili ufunge sita mfululizo. Haikusema hivyo, basi bado kuna wanazuoni wamesema kinyume cha hivyo. Wamesema wewe ukishakumaliza Idi, sawa eh? Hawakuainisha, lakini wamesema cha kutanguliza mwanzo kwa mtu aliyekuwa anadaiwa anatakiwa afanye nini? Alipe kwanza, si tumefahamiana? Halafu ndio afunge. Na hadithi imesema man sama situn min Shawwal, ile neno min Shawwal halijaainisha. Kwa hiyo kama yeye kafahamu lazima ufunge siku sita mfululizo, afunge, asiwaharamishie au akawapa ukaraha au akawapa ubida kwa wale ambao walioamua wanafunga siku sita kwa ufahamu katika mwezi wa Shawwal. Ili neno min Shawwal haikusemwa mwanzo wala haikusema mfululizo, na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakilazimishi, bali kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kikiwepo na pakawepo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake yanatangulizwa kuliko kitendo, kwa sababu kuna vitendo vingine vina hususi. Sio tumefahamiana? Yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana thamani zaidi na yana daraja kubwa ya kisheria kuliko kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo chake kina machambuzi ya kisheria. Viko vitendo vingine havifai hata kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio tumefahamiana? Kwa hiyo mtu anayefunga afunge, atizame wepesi wake. Ni siku sita katika Shawwal, si lazima kupatikana mfululizo. Mutatabiat zilizokuwa mutatabiat zimesemwa bwana, hata kwenye Qur'an imesemwa, sawa eh? Kwenye surati al-Mujadala ilipozungumziwa kafara ya adh-dhihar, tumefahamiana eh? Kasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fasiyamu shahraini mutatabiaini. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ile hadithi alikuwa kasahau ili neno mutatabiat. Hata utulazimishe wewe leo mutatabiat, hili limetumika kwenye Qur'an, sio? Tumefahamiana? Kwa hiyo kama kuna hadithi iliyosema mutatabiat alafu ikaja hadithi nyingine ikasema min na ikaondosha neno mutatabiat, basi hapo itakuwa bado kuna khiari kwa watu. Sio tumefahamiana? Kwa sababu masahaba walikuja kuhadithia na kusimulia hadithi baada ya muda, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuja kuandikwa hadithi zimekuja kuandikwa baada ya miaka mingi sana, mingi. Sio tumefahamiana eh? Hivyo vitabu vya kheri tunavyovifahamu ambazo ni al-kutubi sita, sawa eh? Wahusika wake wote naona mkongwe wao atakuwa ni Imam Bukhari, Tumefahamiana? Mkongwe wao atakuwa nani? Imam Bukhari. Nakumbuka kama sikosei amezaliwa mwaka 193. Sisi tumefahamiana? Sasa inamaanisha kaanza kuandika hadithi kwenye mwaka 200 na ndio kaanza kuandika hadithi za nani? Za Mtume SAW salam, kuzikusanya, kupokea kwa wapokezi tofauti, na alafu akaziandika Sahih Bukhari hiyo. Alafu Sahih Muslim ni mdogo zaidi, sawa eh? Na hao wanaofuata wote wamekuja baadaye, sawa eh? Kwa hiyo Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam An-Nasai, Ad-Daud, At-Tirmidhi, Ibn Majah, sawa eh? Wote wamekuja baadaye. Na An-Nasai tushamtaja, sisi tumefahamiana. Kwa hiyo na ndio maana wanazuoni wakasema hadithi nyingi zimekuja riwaya, masahaba walikuwa wanazungumza lugha ile lugha anayokumbuka yeye, kwa sababu hawezi Mtume swalla salam akasema maneno hasa akiwa marefu alafu sahaba akaweza kuyakoti vile vile, ila hadithi iliyokuwa maneno yake ni mafupi, sawa eh? Mfano la darara wala dirar, sisi tumefahamiana. Ukimsikia Mtume swalla salam anasema la darara wala dirar, au anasema wailun lil aqabi minan nar, hii kuhifadhika inahifadhika hivi, sisi tumefahamiana. Lakini ukija hadithi nyingine zina urefu kidogo tu, zina sentence 4, 5, 3 ngapi kidogo, nyingi kidogo tu, sahaba atasema na maneno, ndio maana zinapishana zile riwaya, mara kuna tamko hili, mara kuna tamko hili, mara hapa imekasoreka tamko fulani, sawa eh? Ndio maana unakuta wa fi riwayati fulani kuna hivi, wa fi riwayati fulani kuna hichi cha ziada kwa wale wapokezi, sawa eh? Ndio maana wakasema riwayatun bil maana, yani riwaya za hadithi takriban zote ni riwaya bil maana, ila zile hadithi zilizokuwa mukhtasara zina sentence ndogo sana, zile ndo zimepatikana vile vile. Sio tufahamiana eh? Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. يا من أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك يا رب العالمين. علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا من أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاطر به شفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.